Moja kati ya kikwazo kinachokwamisha watu wengi wenye vitu vikubwa, watu wengi wenye ndoto, watu wengi wenye mawazo ya kipekee ya vitabu, kampuni nyingi zisianzishwe, biashara nyingi zisifunguliwe, vipato vya watu wengi visiongezeke. Moja kati ya kikwazo kikubwa kinachokwamisha hivi vyote ni hofu ya kuogopa kukosea. Ndani ya vichwa vya watu wengi kuna mawazo kama vipi nikikosea watu watanionaje? Vipi nikipata matokeo tofauti nitaiweka wapi sura yangu? Watanicheka, watanidharau, nitaonekana mjinga na mambo mengine kama hayo. So kwenye hii session naenda kuzungumzia mpango mkakati wa namna ya kuanza na kukuza kitu unachokifanya. Moja kati ya vitabu bora kabisa ambavyo vimezungumzia namna ya kuanzisha biashara na kuisimamia kinaitwa Lean Startup. Na idea nzima ya kile kitabu ni kwamba watu wanaofanikiwa kufanya vitu vikubwa sio kwamba huwa wanajua kila kitu wanachotaka kukifanya. Tofauti yao na watu wengine, wao huwa wana uthubutu wa kuweza kuanzisha vitu vyao. Alafu katikati ya safari they figure it out kitu gani kinafuata. Unakuta mtu anaanzisha kampuni akiwa anajua tu ile step ya kwanza, nini nataka kufanya. Step ya pili anaanza kuitafuta wakati anaendelea kupambana na step ya kwanza. Sasa ukikaa na watu wengi ambao hawajawahi kufanya vitu, unakuta mtu hajawahi kuandika kitabu, ana shauku ya kuandika kitabu. Hajawahi kuanzisha kampuni, anatamani kuanzisha kampuni. Hajawahi kufungua biashara, anatamani kufungua biashara. Hajawahi kujiajiri, anatamani kujiajiri. Idea yao ni kwamba waliofanikiwa wana miujiza mikubwa tofauti na sisi. Ni kama walikuwa wanajua kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. The truth ni kwamba hakuna mtu ambaye anajua vitu vyote. Hakuna mtu ambaye anakuwa na majibu ya maswali yote. In fact, kuna wakati sio tu kuwa na majibu, hata maswali yenyewe ya kujiuliza watu huwa wanakuwa hawana. Lakini kitu pekee ambacho mtu anakuwa nacho ni ule uthubutu wa kuweza kuanza. Alafu katikati ya safari anajiongeza, anajiuliza, anajikongoja. Muda mwingine anapigia simu watu wake kuomba ushauri. Kwa hiyo kama kuna kitu kikubwa unachotakiwa kukielewa, mkakati wa kuanza na kusimamisha kitu mpaka kiweze kukua hauwezi ukapatikana ukiwa haujaanza. Una nafasi ya kutengeneza mpango mkakati ukiwa katikati ya safari. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuanza. Utakapoanza ndio unaweza kupata idea nini kinafuata, nini cha kujiuliza, nani wa kumwendea kumwomba msaada, wapi pa kujifunza, wapi pa kuboresha, wapi pa kuacha na vitu vingine kama hivyo. So vitu vitatu vya msingi ambavyo nafikiri unatakiwa kuvizingatia kama unataka kuifanya safari yako iwe rahisi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukizingatia ni kuwa na clarity of purpose. Clarity of purpose ni kupata uhakika wa kitu unachotaka kukifanya, kwa sababu kwenye hii safari ya kufanya kitu fulani cha tofauti lazima uwe na uhakika wa kitu unachotaka kukifanya ili kuweza kuanza. Na kwa asilimia kubwa naweza nikasema watu wengi wanaoshindwa kufanya huwa wanakosa uhakika wa vitu ambavyo wanataka kuvifanya. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kuwekeza sio hata kupambana kuanza kufanya hicho unachotaka kukifanya, ila ni kupata uhakika kwamba unazo sababu za msingi kwa nini unaenda kufanya biashara. Kwa nini iwe ukafanye biashara kwenye mazao na sio kwenye nguo? Kwa nini iwe ni kujiajiri na sio kuajiriwa? Yaani uwe na sababu za msingi zinazojitosheleza ambazo zinakupa picha kamili kwamba hiki ninachotaka kukifanya ndicho ambacho nimekikusudia. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi unaotakiwa kuwa nalo na kulizingatia ili kuweza kufanya ni kuwa na uhakika, clarity of purpose. Kitu cha pili unachotakiwa kukizingatia ni tunasema kutengeneza ujuzi wa kuweza kufanya na kupata matokeo, kwa sababu bila kuwa na ujuzi inakuwa ngumu sana. Na mimi mara zote huwa nawashauri watu, hakuna kitu cha hatari duniani kama kuwa na ndoto kubwa kuliko uwezo wako. Kama unakuwa na kitu kikubwa ambacho kimekuzidi uwezo, inakuwa ni ngumu sana kuanza. Kuna watu wengine wameshindwa kuanza, wameshindwa kuvisimamisha vitu ambavyo wametaka kuvifanya, sio kwa sababu hawana idea nini wanaweza kufanya. Idea wanayo, lakini uwezo wa kufanya hawana. Sasa napozungumzia uwezo, lazima uwe makini sana, kwa sababu haimaanishi kwamba unatakiwa kujua vitu vyote ndio uanze, ila kuna kile kitu tunakiita basics. Basics ni kama ule uwezo wa msingi ambao unakupa sehemu ya kukanyaga. At least ukisema kwamba unataka kuwa mfanyabiashara, yani kuna vitu ndani ya hiyo biashara unaenda kufanya ABC fulani unazijua. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuanzia. Alafu kitu cha tatu cha msingi kuliko vyote ni kuwa na utayari wa kuweza kujifunza na kujiongeza, kwa sababu kama nilivyokuambia, waliofanikiwa kufanya vitu vikubwa hawakuanza wakiwa na majibu ya maswali yote. Waliofanikiwa kusimamisha makampuni makubwa hawakuanza wakiwa na pesa na mitaji yote waliokuwa wanahitaji. Katikati ya safari watu walikuwa wanajiongeza, wanajiuliza maswali, wanajitafuta, wanapigia simu watu, wanaomba ushauri, polepole mpaka wamefika walipofika. Kwa hiyo huu ndio mkakati ambao unaweza ukautumia kufanya vitu vikubwa. Sijajua wewe una ndoto gani, lakini sikushauri uendelee kusubiri tena. Kama mkononi kwako kuna kitu fulani unachoweza ukakitumia, kama una kaujuzi fulani unachoweza ukaanza nako, anza na hivyo vitu, vingine utajifunza katikati ya safari. Thank you so much for having me. See you on the next session.